Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaada, tumerudi tena hapa Islamic Teachers Training College na hapa niko na Sheikh Twaha, labda utuelezee program ya leo.
Bismillahi rahmani rahim. Leo tarehe 21 mwezi wa 6 2025, Islamic Teachers College tuko na program mbili. Programu ya kwanza ilikuwa ni ndugu zetu wa kutoka Aga Khan Hospital wamekuja na wakazungumza na wanafunzi wetu mambo mengi kuhusu vipi waishi na afya zao na chakula gani kizuri ambacho watatumia katika maisha yao ya hapa college na wakiwa nje ya college. Alafu baada ya hapa vile vile alhamdulillah tuko na programu ya pili. Programu ya pili ni programu ya dawa. Dawa hapa Islamic Teachers College huwa tunaifanya kila siku ya Jumamosi. Lakini leo alhamdulillah tunashukuru sana tumepata mgeni ambaye atakuwa na sisi kuanzia saa 5 hivi 5:30 mpaka pale atakapojaliwa kutuendesha kwa kalma zake na kutuedhea. Maidha yake atategemea ile nguvu yake ya mazungumzo na vile alivyopanga. Na mgeni mwenyewe atakuwa ni Sheikh Hassan Ahmad, na tumeshukuru sana kwa kujiwa na Ustadhi Hassan Ahmad kwa sababu ni ustadhi ambaye ana shughuli nyingi, lakini ameacha shughuli zake na amekuja kututembelea kuwapa wanafunzi wetu faida ya kinyoyo na faida ya kimasomo. Shukran wa jazakumullahu khair.
Najua katika channel zetu tushakuja hapa mara nyingi na tushawaelezea watu kuhusu chuo kama hiki, mipango yake, wanafunzi wake, lakini nitapenda tena uelezee ili wale ambao kwamba labda pengine walikuwa bado hawajaijua vizuri hii markaz au hiki chuo, basi waweze kukifahamu. Labda ni markaz ambapo kwamba haswa inasomesha ilmu gani? Mnawasomesha wanafunzi au walimu au vipi kwanza? Na je, ikiwa ni wanafunzi au walimu, labda capacity ya hii college ni ngapi? Na je, mnapokea wanafunzi au walimu wa kike peke yake au wa kiume peke yake? Na je, mnapokea wanafunzi wa Kiislamu peke yake au hata wasiokuwa Waislamu pia mnapokea? Waelezee.
Shukran Abu Shuraim. Kwa kweli Islamic Teachers College, wewe umesema markaz, hii ni Teachers College kama Teachers College yoyote ile ambayo iko Kenya, mfano wa Shanzu Teachers College, Kaimosi Teachers College na colleges nyingine. Alafu Islamic Teachers College mafunzo yake ambayo yanatoa ni yale yale tu ambayo yanapatikana kwenye hizo other colleges za kiualimu. Hapa tuna train walimu ambao wanakuwa train ni walimu wa kufundisha primary school. Hatufundishi walimu maalum wa kwenda madrasa. Wengi wanafikiria Islamic Teachers College yafundisha walimu wa kwenda kusomesha madrasa. La, hapa wanafunzi wetu ambao tunawatoa wanaenda kufundisha primary schools, na wanafunzi wote wanachukuliwa hapa. Tunachukua wanafunzi wa Kiislamu, tunachukua wanafunzi ambao si Waislamu, na wote wanafundishwa, na wakitoka hapa wanakuwa walimu kama walimu wa colleges nyingine au kushinda, kwa sababu hapa tuna itikadi sisi kwamba college yetu inafanya vizuri kushinda colleges nyingi. Kwa hivyo wanafunzi wetu wanaenda kufundisha primary schools, na capacity alivyoitaja Sheikh Abu Shuraim, college yetu ina uwezo wa kubeba wanafunzi 500, na mpaka saa hii tuko wanafunzi kama 230, na tunaendelea kuchukua wanafunzi. Saa hii tunachukua wanafunzi wa September intake inaendelea, na tunaomba wale wanafunzi wote au wale waliomaliza form 4 na ambao wana grade ya C plain basi waje hapa Islamic, tunawapokea na wanakuja hapa vizuri sana. Na vile vile Abu Shuraim ameuliza wanafunzi walioko hapa ni wa aina gani. Wanafunzi tulionao hapa ni aina zote, tuko na wa kike na wa kiume, lakini ukweli sahihi majority au wengi wao ambao tuko nao ni walimu ni wanafunzi wa kike, na japokuwa tuko na wanafunzi wa kiume. Tunashukuru sana Abu Shuraim, na vile vile tunawaambia watu wote ambao wanasikiliza na wanaangalia clip hizi, wazazi walete wanafunzi wao hapa. Intake inaendelea na tutafurahi tukipata wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti. Shukran.
Pale nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu masala ya separation, na alhamdulillah sikupata kukuuliza, na alhamdulillah tumekuja kuliona kwa vitendo. Je, separation ile ni wakati wa makongamano tu au katika upande wa kuwasomesha pia kunakuwa na separation, ili tupate kuwatoa wasiwasi baadhi ya mandugu zetu ambao wataka kuleta wanafunzi wao hapa? Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Shukran al-akhi Abu Shuraim kwa swali zuri ambalo umeniuliza kuhusu Islamic Teachers College na separation. Separation ni kutenganisha baina ya jinsi ya kike na jinsi ya kiume. Hapa kwetu alhamdulillah tunajaribu. Hata slogan yetu kwenye notice board tumeandika no mingling. No mingling inamaanisha ni hatia kubwa kwa msichana akionekana anatangamana na mwanamume bila sababu maalum. Kwa sababu wakati mwingine waweza wakatangamana lakini kwa sababu maalum, lakini mingling ya wao kawaida hakuna. Na mpaka njia za kupitia wanafunzi wetu, kuna njia ni haramu mwanamume kupita na mwanamke kupita, na wakionekana wamepitia njia hizo huwa ni hatia, lazima waulizwe kwa nini umepitia hapo. Madarasa yao pia vile vile kuna madarasa ambao wanasoma wanaume peke yao na wanawake peke yao. Kwa hivyo hakuna kutangamana kirahisi. Wakitaka kutangamana kivyao watakavyo wao, basi huwa ni hatia kulinganisha na rules za Islamic Teachers College. Hilo lipo na tunaomba Mungu liendelee na watu waje watusaidie kwa dawa kama hivi ilivyokuwa leo. Dawa zinasaidia, ndio chakula cha roho, na inshallah kila tukiwaelezea watazidi kujua umuhimu wa kutotangamana, kwa sababu wakati huu watu wataka kutangamana tu, lakini tunapigana sana wanafunzi wetu wasitangamane baina ya kike na kiume. Shukran, jazakallahu khair.
Barakallahu fik. Asante Sheikh Hassan. Na pole kwa kusumbua.
Akramakallah. Wala hujanisumbua, umeniongezea malipo inshallah.
Inshallah, barakallahu fik.
Shukran, jazakallah khair.
Asante. Naam, naam.
Patie.
Naam.
Na mimi ningependa kushukuru Sheikh Hassan kwa sababu ya somo ambalo ametuletea siku ya leo.
Ndio.
Amefundisha juu ya maadili ya kufundisha. Tumekuwa na shaka sana na watoto wengi hawataki kuwa walimu, na somo la leo litasaidia sana kuwapatia motisha kwenda kwa walimu. Asante sana kwa mgeni wetu wa siku ya leo.
Karibu, karibu, asante.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Asante.
Haya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.